Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji, kama unavyoona bwana, hii ndio location ambayo tumeletwa na vijana hawa kama ulivyoona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hapa ndipo mganga mwenyewe anapopatikana. Huyo ndo mganga, atajitambulisha, tutazungumza naye na pia vile vile vijana sasa watamuelezea shida na sababu ambayo imewaleta hapa na pia vile vile hatimaye kama itakuwa sawa basi moja kwa moja basi anaweza akatuambia kwamba nini kilichotokea, vijana wakapata mwafaka kuhusiana na ndugu yao ambaye amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Naam, tupo kama nilivyokuambia bwana, tulikuwa tumeongozana na kaka pamoja na rafiki wa kijana ambaye amekutana na haya matatizo. Naam, tuko hapa na mganga, tunataka tupige naye story mbili tatu. Bwana, habari za saizi kaka?
Salama salama ndugu mtangazaji. Nawaona vijana hapa wamekuja kwa ajili ya shughuli yao. Sasa nataka niwasikilize alafu nifanye kazi kulingana na kitu walichokifuata kwangu. Asante sana. Vijana karibu.
Bro, unaweza
Bwana Babu Bovwe, sisi tumekuja hapa tuna shida moja bwana. Mtaani kwetu hapa kama unavyojua tunateseka sana bwana. Sasa hii tumechoka, imekuwa too much. Maana yani ndugu yake huyu hajaonekana sasa hivi wiki na tumemtafuta sehemu kote hapatikani. Sasa sijui unatusaidia vipi?
Sawa sawa. Mpe huyu aongee mwenyewe.
Huyu ni kaka sasa.
Nataka maelezo yako kijana.
Mtaalamu, mdogo wangu alipata ajali kidogo. Sasa katika ile ajali alopata akawa ameumia kidogo tu. Cha ajabu akawa anajiguza pale nyumbani.
Hajapata ajali, nimeshakuelewa. Hajapata ajali kijana. Ni mdogo wako.
Mdogo.
Hajapata ajali. Wacha. Hajapata ajali. Mdogo wako wa kuzaliwa baba mmoja mama mmoja. Hajapata ajali huyo kijana. Huyo kijana yupo. Hiyo ajali ni kini macho, hakuna cha ajali wala kitu chochote. Mimi nitafanya kazi yangu. Mimi nitafanya kazi vizuri na mambo yatakwenda sawa. Ngoja tujaribu kuchungulia tuone alipo, lakini hana ajali yoyote. Hiyo sio ajali. Acha. Nyoosha miguu hivi. Kaa hivi. Wewe ndo umezamilia uje umtafute ndugu yako. Ujue matatizo yako. Ndugu yako alikuwa ni bodaboda. Si ndio hivyo? Sawa. Kuna mama yupo mtaani kwenu. Na muhisi kwamba ndo mhusika huyo wa tatizo. Sio ajali.
Yaani ni hivyo hivyo mganga, kwa sababu yani mara mwisho
Sio ajali. Sio ajali. Wacha. Sio ajali hiyo, sio ajali. Sio ajali. Kuna tatizo hapo. Huyo kijana kuna tatizo, sio ajali na kuambia ndugu yangu, sio ajali. Kwa hiyo kinachotakiwa tuone ni jinsi gani ya kumkomboa huyu. Kuna sehemu alipo, kuna mama ana shida zake. Sasa naona anaziendeleza kwa vijana. Sasa ngoja tuone. Acha. Huyo kijana yupo kwa huyo mama. Kuna mama yupo mtaani kwenu. Kuna mama yupo mtaani kwenu. Kwa hiyo huyo mama anahusika na hiyo ajali mnaoiita ajali, lakini sio ajali hiyo. Nafikiri mmenielewa vizuri vijana. Kwa hiyo kama unamtafuta mdogo wako, si mdogo wako, komaa vizuri, hiyo sio ajali. Sio ajali, yupo ndani kwa mtu. Kuna mama anacheza cheza michezo yake, sasa kamchukua huyo kijana, yupo ndani kwake. Kama unataka tufanye kazi, tunaweza tukafanya kazi na tukamtoa sehemu alipo. Umenielewa vizuri kijana?
Nimekuelewa mganga.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Huyo mtoto yupo, huyo ndugu yako yupo, yupo kwa mama mmoja ambaye ana mazingira ambayo sio mazuri. Huyo mama anapika sijui vitumbua, sijui chapati chapati nje na vitu kama hivyo. Wacha wacha. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Sisi tuna masharti yetu. Huwa hatumpi mtu direction ya kwenda kufuata kitu chochote.
Kwamba uende ukalete shida mtaani na vitu kama hivyo. Hapana. Ninachotaka ni kuwasaidieni. Mimi ni kwa ajili ya kuwasaidia ninyi mnaokuja na matatizo kama hivyo. Umenielewa kijana? Kwa hiyo ndo nataka nifanye kazi yangu. Sasa ninachokitaka niwaelekeze, nendeni kwa mjumbe, mimi nataka nije kwa huyo mama. Muende kwa mjumbe mkaongee naye mjumbe vizuri, mimi nakuja kumtoa mdogo wako hapo alipo. Lakini sio nikuelekeze sijui nenda kwa nani, hicho nilikuambia kauza vitumbua kafanya nini, achana nalo. Umenielewa eh? Sasa nisikilize mimi, nataka nifanye kazi. Usilopokelopoke mtaani, usiongee chochote, kiache kama kilivyo. We jua mdogo wako yupo. Umenielewa? Shughuli imeshaisha. Kuna lingine? Naona na wewe pia una matatizo, mama anakuwinda winda huyo. Inawezekana na wewe huyo mama ni tatizo mtaani kwenu. Umenielewa? Na wewe kijana wewe una familia?
Ndio, nina mtoto mmoja.
Una mtoto mmoja?
Ndio.
Mtoto wako ana matatizo gani?
Anasumbuliwa kumuumwa sana yani.
Sawa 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 sawa. Huyo mama nikomesha mtaani kwenu, nataka nikomeshe hiyo hali. Nitakuja mtaani kwenu, jiandaeni vizuri, nendeni kwa mjumbe, nileteni habari hapa. Halafu nije nifanye kazi. Nitamtoa ndugu yako, nitakomesha matatizo yote ambayo yanaendelea mtaani kwenu. Umenielewa?
Nakuelewa.
Umenielewa kijana?
Nakuelewa.
Sitaki sadaka yako mpaka hilo tatizo liishe. Nafikiri hapo mtakuwa mmeelewa. Nendeni kajipangeni, ongeeni na mjumbe vizuri, njoo utanichukua, nitaenda mpaka sehemu ya tukio, tutafanya kazi.
Babu Bovu.
Naam.
Iko hivi, mjumbe mwenyewe hana shida.
Wacha. Mjumbe hana shida.
Yani mjumbe pale yani ni kumwambia tu. Kwa hiyo ni kama ingewezekana, ni kama leo inawezekana basi tuongozane pale.
Sawa sawa.
Sisi tutaenda tumwambia tu mjumbe pale.
Sawa sawa, ngoja niangalie, ngoja niangalie.
Maana kesi nyingi zimekuwa sana hizo kwake, anashtakiwa sana. Kwa hiyo mwenyewe nahisi anahitaji ufumbuzi.
Unajua ninayemuongelea? Unamjua ninayemuongelea mimi? Sije ukawa umekuja na zana yako kijana. Usimuhisi mtu, niache nifanye kazi yangu, umenielewa?
Sawa sawa.
Niache nifanye kazi yangu. We unaweza ukamhisi mtu au wewe ni mtaalamu?
Hapana, hapana.
Tabia ya kuhisi watu sio, niache mimi nifanye kazi. Utaenda utamjua wakati nikifanya kazi yangu, umenielewa? We niache. Huyo mnayemuongelea kama ndo huyo mimi sijui, lakini mtaona nitakapofika hapo mtaani kwenu. Umenielewa vizuri? Nashukuru sana. Umeona mlichokiona, lakini huenda sio uhalisia mimi na ninachokijua. Umenielewa kijana? Kwa hiyo kazi itaenda vizuri. Kama mjumbe hana shida, mpelekeni taarifa zangu. Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri. Lakini badala ya hapo wacha. Wewe itabidi nikupe dawa ili mdogo wako asizulike zaidi. Umenielewa? Kafanye hii dawa leo leo, halafu kaa vizuri, uende kwa mjumbe ukatoe taarifa kwamba nahitaji nije hapo mtaani kwenu ili nifanye kazi yangu, nimuokoe kijana. Kijana mdogo sana bado anahitaji aishi. Mama amemchukua amemweka kwa mazingira fulani. Naomba nifanye kazi yangu, ngoja nikupe dawa. Wacha. Wacha. Lete mikono yako. Manake naona hilo tatizo hata wewe linakusogelea. Lete mkono mwingine. Aya, fanya hivi ninavyofanya. Aya, nani hii kichwani? Weka kichwani. We nitakuonyesha mpaka mdogo wako alipo. Wacha. Wacha. Hey, wacha. Naona shughuli imeshaisha. Nenda, nenda kama nilivyowaelekezeni vijana, mimi nitawasaidia. Mimi nitawasaidia. Wacha.
Kwani nini Babovu?
Naam.
Kwani haiwezekana leo leo? Maana yaani kama mjumbe sio tatizo, tunaweza kupiga hata simu hapa mtu akaenda, tukaenda tu hata leo leo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hilo nalo ni neno pia, naweza nikafanya hicho kama mnaweza mkaongea na mjumbe wenu yupo sawa, au kijana ndo mjumbe mwenyewe.
Kama unavyoona mtazamaji, hapa tunampigia mjumbe tuweze kupata mwafaka wa hili swala. Simu inaita.
Pigieni simu.
Halo, halo mjumbe.
Habari yako bwana?
Salama mjumbe, mimi ni kijana ambaye napiga hapo bodaboda mtaani kwako.
Ndio.
Ambaye kama tulikuja kulalamikia matukio yalotokea hapo.
Mjumbe vipi?
Sasa kwema.
Kwema salama, unaongea na Juma hapa.
Yangu.
Bwana mjumbe, si hapa tumepata hapa mganga kuhusu haya masuala yetu ambayo yanatokea hapo mtaani sana. Tumepata hapa mganga hapa, tumekuja kwa mzee Bovu Katuambia kwamba tuwasiliane na wewe mradi tupate ruksa ya kwenda kumtoa huyu mtu wetu. Anasema yupo hapa hapa mtaani.
Aha, basi swala hilo bwana limepitishwa. Nyinyi fanyeni utaratibu, nendeni. Nyinyi nishawaruhusu.
Ah, sawa sawa mjumbe, tunashukuru tumepata ni ruksa kutoka kwako.
Ah, nitanigia majibu atakuwa.
Ah, sawa sawa. Basi na kama utakuwepo itakuwa sio mbaya.
Ah, sawa, kwa mimi kazi naifanya kidogo hapa. Kimaliza nitafika hapo.
Ah, sawa, haina shida basi.
Aya.
Nadhani mganga mmemsikia mjumbe hapa nini mjumbe anavyosema.
Nimemsikia vizuri kabisa. Sasa kinachotakiwa ni ruksa ya kuongozana mpaka sehemu husika, twende tukaangalie ni nini kinajiri. Sasa kinachotakiwa ni kunifuata mimi. Mtanifuata mimi, nipelekeni mpaka bodaboda ilipo maeneo yenu mnapofanyia kazi, kijana alipokuwa anafanya kazi au nyumbani kwake alipokuwa anakaa. Nikifika hapo nitaona mtawapa mwongozo mpaka sehemu husika ambayo alipo sasa hivi. Kuna sehemu kafichwa.
Ah, sawa, tunaweza tukaenda basi au?
Nafikiri mmenielewa. Haina shida, ngoja niweke taratibu zangu vizuri. Naombeni mnisubiri kidogo niage mizimu yangu hapa ili tuweze kwenda tukafanya shughuli nyingine.
Naam, mtazamaji, kama unavyoona bwana hapa tulikuwa tuko na mganga mwenyewe muhusika ambaye vijana bwana walikuja hapa kwa ajili ya kumaliza shida ambayo inawaandama mtaani kwao. Sasa lengo hapa bwana, tunataka tuondoke naye mganga mguu kwa mguu kwenda kutoa kijana huyo ambaye amepotea katika mazingira ya kutatanisha, kwenda kumtoa kwa ajili ya kwenda kupata suluhisho la hili tatizo. So kuwa nasi, hakikisha tuna kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Fuatilia kisa hiki.